Tumeongea na Nabii Meja ambaye alitoka Simba Sport Club kuja Young Africans. Ameelezea mlimpokea vizuri kwa shangwe, kwa ndelemo, kwa vifijo na tumeona hapa kwenye kusherehekea kumbukumbu ya umri wake wa kuzaliwa ama miaka yake ya kuzaliwa, mmempaka keki na mmefanya mambo mengi mazuri zaidi. Nini hasa ambacho kimepatia imani ya moja kwa moja kwa Nabii Meja ambaye ametoka Simba kuja Yanga?
Kwanza Nabii Meja kama Nabii Meja alichokiwaza yeye mwenyewe aliona kwamba kabisa kwamba timu sio kabila ambalo kwamba ukiama familia itakutenga. Ukisema jamani mimi naama hili kabila watanitenga, hapana. Na kusema kwamba labda ukiama tunguli za kufuata huko huko, a. Kwa sasa Nabii Meja alichokifanya aliamua kuangalia furaha iko wapi na starehe ya maisha iko wapi. Sasa ya nini uendelee kwamba kila siku uendelee kupata shida wakati unajua kuna timu ambayo inaweza ikakupa raha na ikakupa burudani na ikakupa furaha ya maisha yako. Kwa sababu Simba ingekuwa ni kabila, kuhama ilikuwa ni ngumu, lakini kwa sababu Simba ni timu ambayo imewekwa na watu, kwa hiyo ina maana kwamba kuhama kwake ilikuwa ni kitu cha kawaida, na tulimpokea kwa mikono miwili. Tulimwambia kwamba njoo kwenye furaha, njoo kwa wananchi, kwa sababu hakuna hata mpiga kampeni mmoja ambaye ashawahi kusema kwamba enyi wenye nchi, lakini nakuaga ni enyi wananchi. Kwa hiyo hii ni timu ya wananchi na sisi wote tulioko Tanzania ni wananchi.
Maana yake ni timu ya wananchi wote.
Ni timu ya wananchi wote.
Jalishi mwana Simba mwana nani.
Haijalishi wewe uko Fountain Gate, uko Simba, uko nini, ni timu ya wananchi.
Meja alishindwa kuvumilia miaka 4 kama sio 5 ya kukosa ubingwa na akatoka Msimbazi kuja Young Africans.
Maana wananchi.
Mambo yakiwa tofauti Yanga, utamwona anahamia tena Simba?
Kwa Meja mimi nilivyokaa na nikaongea naye, yani na imani kwa maana hata Yanga ikishuka daraja yupo lazima kushuka nayo. Yanga hii unavyoiona, Meja amesema kwamba nipo lazi, hata Yanga ikishuka daraja nipo lazi kushuka nayo.
Lakini alikimbia shida Simba.
Ndio maana nimekuambia mwanzo kwamba timu sio kabila. Wananchi, hii timu ndo ya wananchi. Ukiangalia rekodi za timu zote Tanzania, Yanga ndo ya kwanza kupiga mpira Tanzania mwaka 36, 35. Ndio timu ya kwanza kupiga mpira, ndio imefundisha watu mpira. Kwa hiyo ina maana sasa wewe unapokuja kwa wananchi, ina maana umekuja kwa baba yako. Kwa sababu ujue huu ndo mzazi wa mpira Tanzania. Yanga ndo mzazi. Ndo amewazaa Simba, akawazaa na wengine, akawazaa na wengine, wengine walishakengeuka, watu wamekufa, lakini si wewe wanasema wanasubiri ufufuo wa mwisho. Kawa kwa kama kina Pamba, wawetu Pamba wakina leli ya nini sijui, leli ya wapi sijui, kuna maji maji, kuna polisi ya do ya Morogoro, kuna kina Mbao.
Kina maji maji sio ile.
Kwa hiyo ina maana sasa kama hizo zipo nyingi kabisa, kwa sababu kuna zile zianzilishi kabisa. Kulikuwa kuna leli, kuna tumbaku sijui, yote yalikuwepo. Kwa hiyo nasema kwamba hii ndio timu mama, ndio timu mama na baba ambao kwamba timu zote zimezaliwa kwa Young Africans Sports Club.
Umesema timu sio kabila. Maana yake kwamba hata wewe ukiona mambo yamekuwa tofauti, Yanga umezidiwa, unaweza kuhamia timu nyingine.
Mimi siwezi kuhamia timu nyingine kwa sababu nitakuwa nimemsaliti babangu mzazi.
Umesema sio kabila.
Ili ni kabila, ila sio Simba. Simba sio kabila.
Yanga
Yanga ndo kabila.
ila Simba.
Simba sio kabila.
Kwa nini Yanga kabila?
Na ndio maana nimekuambia Yanga mwaka 35 kazaliwa. Sasa niambie aliyezaliwa nyuma ya Yanga ni nani? Aliyezaliwa nyuma ya Yanga ndio niambie ni nani?
Hayupo. Hayupo.
Kwa Yanga ni Yanga, ndo mama ndo baba ndo mzazi wangu huyu. Huyu ndo mzazi wangu. Kwa ina maana mimi nikimkataa Yanga atakuwa nimemkataa mzazi wangu.
Upande wa pili. Upande wa pili, nikizungumzia Simba Sport Club, mambo hayako vizuri kidogo, lakini tunaona Selemani Matola sasa amekabidhiwa timu na
Yaani na yasiwe vizuri hivyo hivyo miaka yote.
unaombea njaa ndugu zako
Mimi adui muombe njaa.
lakini sio adui yako, yule mtani wako Simba.
Nani? Lakini namwombea njaa hivyo hivyo. Na utani nishatoka naye.
Selemani Matola akishika kijiti pale hujui kama moto utawaka.
Nani?
Selemani Matola.
Yani ujue mimi nachowashangaa Simba ni kitu kimoja. Yani eti unakuta kuna benchi mbili, yani mabenchi ya ufundi yako mawili. Kuna benchi la ufundi benchi Matola na kuna benchi la ufundi benchi Matatu. Alafu sasa wote wanakaa katika benchi moja ila wanagawana, wewe kaa upande huu, mimi nakaa upande huu. Matokeo yake lile benchi linakuwa ni moja, lakini nakuja kufukuzwa benchi lingine, lingine linabaki.
Yaani hawa watakuja kukumbuka shuka wakati kumesha kucha.
Maana yake nini?
Yaani watakuja kukumbuka kwamba Matola hatufai, Yanga kashachukua ubingwa mara 10.
Unahisi kwamba shida ya Simba ni Matola?
Eh?
Hey.
Shida?
Ya Simba ni Matola?
Ujue kuna vitu ambavyo ukiangalia, kwa nini tunajiamini? Kwa nini Yanga tunajiamini?
Sijui.
Yanga tunajiamini kutokana na uongozi uliopo na pamoja na yani kuanzia viongozi mpaka na benchi la ufundi mpaka na mabosi wao. Yani mpaka na bosi wao. Tunajiamini kwa sababu wote wako upande wetu. Ndio maana nimekuambia hivi, watakuja kushtuka kumekucha, Yanga kachukua ubingwa mara 10 mfululizo, alafu ndo wanamuondoa Matola.
Ukisema mabosi wao na benchi nzima, maana yake ni timu nzima ya Simba sasa iko upande wenu.
Yani wote.
Nini kifanyike?
Kitakachofanyika kama wanaona kwamba haiwezekaniki kubadilisha benchi la ufundi lote kumtoa Matola, tuwatuuzie tuiweke nani Yanga Princess.
Simba. Eh?
Watuuzie ile Simba tuweke Yanga Princess.
Kama benchi haitovunja.
Au tuiweke hata Yanga B.
Mna hakika msimu huu mnachukua kombe?
Ngoja kwanza. Wewe. Hey,
Sio goli, sio goli hiyo bado. Sio goli.
Kipa kacheza.
Eh?
Yani abarikiwe kipa.
Eh?
Kipa abarikiwe.
Unaona kuna dalili za kuchukua ubingwa wa NBC msimu huu 25 26?
Sisi tulishasema hivi, kwanza kuna kauli moja ya Manara kama nainukuu. Manara alivyokuja Yanga, alivyokuwa Simba kwanza. Alisema Simba inachukua ubingwa mara 10. Sio, unaelewa? Alivyokuja Yanga akasema hamkunielewa vizuri, nilisema Simba atachukua mara 4, mara 6 anachukua Yanga. Kwa hiyo inakuwa mara ngapi? Kwa hiyo mara 10 ile ya Manara, lakini sasa hivi kashaongeza miaka mingine, ameona kwamba uwezo wa kuleta ushindani kati ya Simba na Yanga, Simba wana taratibu ya kuleta ushindani. Kwa hiyo sasa ambacho kinafanyika sasa hivi amesema kwamba tutachukua ubingwa mpaka sisi wenyewe tuseme kwamba tumwachie nani.
Hamna mpinzani.
Ukiangalia maneno ya Manara na ukiangalia maneno ya Nabii Meja utagundua kitu. Sasa Manara anakuambia tutachukua ubingwa mara 10 mfululizo au mpaka sisi wenyewe tuseme. Alafu Nabii Meja anakuambia nipo lazi kushuka na Yanga, hata ikishuka daraja nipo lazi kushuka nayo. Sasa wewe je, hapa kwenye katika combination ya wanachama na mashabiki unafikiri tuna watu wa aina gani?
Wa kuogopesha.
Yaani tayari tuna kinga ambazo zinasababisha mpaka sisi tunajivunia ujio wa Nabii Meja kuja Yanga. Mimi mwenyewe nilifarijika sana kwa sababu
Kuna mchango wote aliotoa mpaka sasa hivi Yanga Meja.
Meja mingi sana. Yaani mingi sana. Kwanza cha kwanza kuisupport timu, huo ndo mchango mkubwa. Yaani kuisupport timu inapoenda, huo ndo mchango mkubwa. Yaani angekuwa amekuja Yanga alafu hata kwenda kuangalia timu aendi wala kuangalia sui kitu chochote aendi, hapo tungesema kwamba huyu hakuna. Lakini Meja cha kwanza alichokiongelea ndio tunachokitimiza. Kila siku anahudhuria mechi za Yanga African Sports Club, hata iende wapi.